Bado jamii haijakubaliana kabisa na kinachoendelea kwa upande wa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto kwenye swala la mtoto. Leo sitazungumza sana, ila Watanzania ndio wanaozungumza. Yaani mimi ni mpiga tarumbeta tu, ila walioshika hilo tarumbeta wenyewe wameshika trumpet ni Watanzania. Cause hii ndio mada inayoendelea. Nikisema ndio mada ina make headline, huwa unanielewa. Kuna hizi picha hapa ambazo amezipiga Dylan. Utaona watu wamezifananisha maeneo ya midomo sana. Sasa hivi nilisema DNA zinazofanywa sasa hivi sio za hospitali, wanafanya mashabiki, wanachukua picha, wanaanzia mguu, kidole mpaka kichwa. Ndio maana Hamisa alikuwa mara nyingi akipiga picha za Dylan anapiga kisogo, yani chogo na sehemu zingine, hataki kupiga sura kwa sababu anafahamu vile ambavyo mnafanya kuringanisha mwanae na kina baba mnawajua nyie. Wengi wanasema huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz kwa sababu ukimtazama mdomoni na wapi ni Mama Dangote mtupu. Sasa nilisema mimi sizungumzi sana, sema mazoea hujenga tabia, si ndo nikaanza tena kuzungumza bana. Mfunguaji kodi wewe bana, ulichotujuza unachokielewa, umesema wao Dylan kafanana sana na Mama Dangote, lakini pia kafanana na Diamond Platnumz. Hiyo ni DNA ya kwako ulioifanya. I don't know ni Muhimbili ama wapi, utatujuza vizuri. Mary Biani, kwa nini msiwe mnampumzisha huyu mtoto kwenye midomo ya watu? Mnaona sawa, ila sio poa. Nimesema leo utawasikiliza. Uzuri wa mashabiki bana ni wenyewe huwa wanaanzisha vitu, wanakosoana wenyewe hadi raha. Yaani mimi niko pale tu nimetulia. Zainabu wanasema msilazimishe jamani wafanane, hawajafanana hata sisi wenye Wamanyema hatuna sura ya hivyo jamani, msilazimishe kabisa. Huyu yupo upande wa Diamond Platnumz, yani hadi raha wewe kuweza kweli bana. Angela Meno wewe unasema meno na mdomo ni wa Diamond Platnumz kabisa bro, usikatae. Hiyo ni DNA ya kwako, I don't know umeifanyia wapi, ni Mbeya huko ama wapi? Ungenijuza ingekuwa safi. To everyone leading this, may God bless. Okay, sawa, tunashukuru. Isaac umesema haya mambo bana. Kwa hiyo kwenye swimming na Google okay, sawa. Anasema mshamba mi nadhani jamani maanisha wapo kwenye swimming alafu kama wako wana sijui, lakini hebu niliache hilo. Lito unasema anafanana na wengi, huyu hapa anafanana na Dulla Makabi. Fidos inasema anafanana, wanasema wapi domo kapigwa hapo, acheni kupamba. Wewe unasema Diamond Platnumz hapo hana mtoto bana, nyinyi mnadanganya tu, mnapamba, hafanani chochote kile. Atali Nkala, unaitwa Nkala bana, unasema wapi domo kapigwa hapo, acheni kumpamba. Wellman unasema wapi Ibra ashawai. Kuna jamaa anasema eti mtoto anafanana na Ibra wa Konde Gang. Ai ai ai. Gang. Jamani, da kweli mashabiki wacha wange wenyewe. Wewe tazama tu. Ibra kosea Hamisa kweli jamani, Ibra. Bana kwa Ibra mimi da. Mimi niteka bondi hata nyumba sasa hapo bana. Huyu yeye anasema jina sasa mimi nashindwa hata kusoma. Huyu mtu anaitwa my husband kweli? Mimi wa kusoma hilo jina. Basi bana nitanisamee. Ndio hivyo tena nishataja. Niendelee na kile ambacho umekiandika. Unasema utakuja kumpa pressure Hamisa akashindwa kuenjoy. Wewe ambaye unasema hawafanani. Unasema bado mapema, Hamisa sio mjinga kumficha huyu mtoto. Mtakuja umbuka wa Tanganyika nyie. Bana mtu kaamua kutuita Watanganyika kabisa. Da. Ningetamani kuona mnaniandikia jumbe kutokea wapi bana. Iwe sawa tu. Kama nilivyokujuza leo mie si mtu wa kuzungumza sana, but unaweza wewe pia kuniandikia ujumbe kwa unachokitazama kwa upande wako, nadhani kipi ni kipi na kwa nini ni nini. Which is which na why ni why. Just do it for me, yani nipe favor. Unafikiri ni nini? Ukisema tusimzungumzie, hapana. Nyinyi mkileta mada kwenye mitandao si kazi yetu, tutapita nazo tu. So I don't know kitu gani ambacho nakifikiria sasa hivi wewe Mtanzania unaitazama Hot Chamber sasa hivi, niambie tu unahisi nini tatizo, alafu mie binamu yako hapa nitakuwa na collect vitu na weka sawa, si ndio eh? Aya, watoto wa mama mmoja bana, hatari sana. Hapa ni Hot Chamber, mwambie jirani yako sie tuko live sasa hivi, tumejaa tele azipishi la mchele na vitu vinaenda mswano kabisa, kila kitu kinafuata protokali na mstari, halafu vitu vinakuwa vimenoga. Ndugu yangu, mimi na sign out media hapa, baadaye nikirudi tutakuwa na mambo mengi sana. See you next time.